Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ameanza ziara kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo, miradi ambayo inatokana na fedha za Uviko 19. Rais wa Zanzibar amekagua miradi mitano ikiwepo hospitali, shule mbalimbali, miradi ya maji, miradi ya barabara, sambamba na kuweka mawe ya msingi kwenye miradi hiyo inayojengwa ndani ya mkoa Mjini. Rais wa Zanzibar kwenye ziara yake hiyo ametoa maagizo na maelekezo juu ya uharaka wa utekelezaji wa miradi hiyo inayojengwa ndani ya mkoa Mjini Magharibi Unguja.
Kwa hivyo nawaambia ndugu zetu hawa tuliowapa kazi hii, yuko mmoja anafahamu Kiswahili atawaambia wenzake. Waambie wenzako kwamba tulichokubaliana kwa maana ya muda wa ujenzi uende vile vile tulivyokubaliana, kwa maana ya kiwango cha ujenzi kiende vile vile tulivyokubaliana, kwa maana ya ulipaji wa mkopo vile tulivyokubaliana. Hapo hatutokuwa na wasiwasi, na mkituonyesha kazi nzuri, ziko barabara nyingine huko tutakupeni, zimejaa hapa.
Elimu, iwe maji, iwe barabara na kadhalika. Hayo yote sasa hivi yanaendelea. Tunahitaji muda mfupi tu kuja kuyaona. Kama wenzangu walivyosema hapa, watu walikuwa wanalalamika mabati mabati. Sasa ndani ya mabati kuna vitu hivi. Tenda zimefanywa, waloshinda wameshinda, na kazi ndio hii tunaiona. Na wale tutakaowabaini katika ziara hii kwamba hawajafanya kazi inayotakiwa, hao nitachukua hatua hapo hapo, wala sitowaacha hata kidogo. Kwa hivyo ndugu zangu, tulisema sisi hatutojibu kwa maneno, tutajibu kwa vitendo. Watayaona, maana sasa hivi kuna hospitali, kuna madarasa. Mkoa huu wa Mjini Magharibi naambiwa kuna madarasa 100 na ngapi na 30. Kuna madarasa tumetoka kuyaona madarasa yaliyojengwa na JKU mazuri kabisa. Walikuwa wanalalamika, oh, hamjafanya tenda. Hatukufanya tenda, tukawapa JKU. Darasa lilokuwa lijengwa kwa milioni 50 limejengwa kwa milioni 20. Kwa hivyo katika madarasa mawili na nusu ambayo tungetoa tenda zile wanazozitaka wao tu, badala ya kupata madarasa mawili tungepata moja.
Kuanzia sasa mtu akitaka kujenga basi ajue aache hifadhi ya barabara. Kuna kupanua barabara siku za usoni, maana watu watazidi huku, watahitaji barabara kubwa zaidi. Kuna kuweka maji, kuna kuweka umeme. Siku hizi umeme unaikwa chini, zamani mambo ya kizamani haya kupitisha manguzo kila pahali. Na kuna internet siku hizi, vijana wetu wote wanatumia internet hawa. Tunatakiwa tupitishe hiyo miundombinu yote. Kwa hivyo ni waombe watu waweke majengo yao, waache hifadhi ya barabara ili situletee tabu wakati wa kupitisha huduma za jamii. Kwa sasa hivi ninatambua baadhi yenu mnahitaji kulipwa fidia. Nimeshalipata hilo, Wizara ya Fedha na WAZAWA wanalizungumza hilo, na mimi nitalisimamia tuhakikishe kwamba wale wote ambao walikuwa wanatakiwa walipwe fidia, fidia zao zinatoka ili waendelee na maisha yao.
Kauli yangu kwao nawaambia tena, maadamu tushakubaliana Januari, basi iwe Januari. Tunataka wakati wa maadhimisho ya sherehe za Mapinduzi hapa tena kusiwe kuna maneno mengine, tuwe tunakabidhiana. Kwa maana hiyo basi nichukue fursa hii niwatake viongozi sote tuliokuwepo hapa tuwe wabunifu, tuna uharaka kutatua changamoto. Wakati mwingine changamoto ziko ndani ya serikali. Unapata changamoto ya ZAWA na bandari, hao zote hizo ni serikali. Unapata changamoto ya ZAWA na Wizara ya Fedha, ni serikali. Unapata changamoto ya masuala mbalimbali katika taasisi zetu. Tuwe wepesi wa kutatua changamoto, tusicheleweshe miradi hii.